Mfano mimi sasa hivi Max, niwe na hela nimeipata kwa njia halali ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna hela za shetani na za Mwenyezi Mungu. Na za shetani ni nyingi sana sasa hivi kuliko za Mwenyezi Mungu.
Kuna utofauti wote ambao unaweza kujua.
Kwa hizo pesa. Si hizo za shortcut, we kutoa kafara mama, kulawiti watoto, shanaelewa, kuua ndugu, kufanya nini ili upate hizo pesa.
Sawa, yani mtu ambaye amezipata zile pesa za shortcut, matumizi yake unaweza kujua hizi hela zake hizi anavyotumia hivi ni moja.
Kwanza ni za ghafla.
Okay.
La pili anazitumia, anaziishi hizo pesa kwa masharti. Kwa hiyo akimtoa mama kafara, sio ndio imeishia hapo. Kuna tarehe tena za kutoa damu baba, tarehe tena watoto.
Lazima
Kuna wengine anaambiwa nenda ukalawiti watoto. Ndio maana watoto wanalawitiwa sana, si kwa sababu wanawake wamekosekana, bali ni sharti kwamba kalawiti mtoto, nenda ukabake. Ushanielewa vizuri? Kuna wengine wana nyumba hata 10, 20, lakini bado anaishi nyumba moja na mamake mzazi. Kwa nini usimwambie kake ile nyumba ya Tabata, kake nyumba ile ya Mbezi? Kwa nini umeoa na unaishi na mamako mzazi? Juu hapo kuna kitu.
Ah, Dudu Baya.
Ndio huo uchawi wa Malawi huko.
Oh.
Wakinga Malawi.
Ushawa Malawi huo.
Kwamba mtu anafanya, yes, unafanya mapenzi na mamako mzazi na una mke ili mtajirike.
Unakaa karibu na mzazi wako.
Sababu nakuta mama kaishi kwenye umaskini, kwa hiyo ni rahisi kukubali. Mtoto yuko kwenye umaskini, rahisi kukubali. Ushanielewa? Na huo uchawi wao wa Malawi na ndio ule wa punje, kuku anawekewa punje.
Anawekewa punje kwamba utaishi miaka 5.
Akila punje 5 miaka 5.
Huo Tunduma huo.
Si ndio huko Malawi huko sasa, kwani si wanautoa Malawi? Kwa hiyo
Na chimbo najua Dudu Baya. Uliwahi nini?
mimi mtumishi wa Mungu.
Yaani unajua ni chimbo.
Mimi mtumishi wa Mungu.
Ulishawasanua watu.
Roho Mtakatifu waga ananionyesha.
Oh, kwamba kule.
Sasa tunapokuja ni kwamba
Pesa za mashetani, za pesa za
nilimwambia Diamond, hawa watu waliokuzunguka na wajua tabia zao. Ni sawa sana mimi sasa hivi niwe na pesa takatifu ya halali.
ya halali ambao umehasu mwenyewe.
Alafu wewe Max na mshikaji na mshikaji,
Wao na pesa zile.
nyinyi mna pesa hizo za shortcut. Kwanza pesa zenu ni za kikatili, kwa sababu mpaka ulitoa damu kafara mamako, babako, watoto wako, mke wako, we ni katili. Na ukifungua kampuni hauwezi ukawa na roho nzuri kwa mfanyakazi, kwa sababu una ile yani mimi nilimtoa mamangu kafara nikufaidishe kirahisi.
Ukiwa na pesa zile za katili.
Umeelewa hiyo? Utajirikie kwangu mimi mtu katoe na wewe mamako utajike. Yani ndio kauli zao kwenye mioyo yao. Hawezi kukuambia kwamba we Max nikupe hela kijinga jinga niliua mama, hawezi kukuambia moyoni.
Unakuta anabadilika badilika tu.
Yes, unakuta
Ndio maana kuna mtu alisemaga ukiona mtu angalia hapa.
yes. Alafu unakuta hata ofisini unakuta hakulipi mshahara, mikataba anakwepa kwepa ili ni rahisi kukudhulumu, una pa kujitetea, una ushahidi. Unakuta mishahara halipi kwa wakati. Yaani wafanyakazi wanaishi katika maisha ya shida, na anawafunga ili wabaki pale kama mandondocha.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na ndio maana ukija kutoka watu wa namna hiyo, hata ukienda kwa kazi akikuchungulia basi huyu dogo hapana. Hatuna kazi hapa. Sasa ukashajua wewe una kitu taaribu.
Ah, wanaonaga kumbe?
Yes, na kuna mwingine ukiondoka pale ndio unaenda kufanikiwa. Sasa mimi mwenye pesa halali nina uwezo wa kufungua hoteli na nyinyi wanne pesa zenu za hivyo. Tukiingia share kufungua kampuni yoyote, nyinyi mko wanne, maisha yenu ndio ya pesa za kikatili, mimi ni za Mwenyezi Mungu. Tukiingia share kufungua kampuni yoyote, amini usiamini, mimi mmoja mtaniteka kiakili. Ni rahisi mimi kunishawishi kufata njia yenu, ni ngumu mimi mmoja kuwabadilisha nyinyi wanne.
Siwezi.
Hata hiyo kampuni kama mimi nimepata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nataka wafanyakazi wangu niwalipe tarehe 25 mwisho wa mwezi, wale vizuri, wavae vizuri, wasiangae wahe, nicheke nao.
Wajinga.
Utaambia acha ujinga wewe, unafaidisha watu, si tumepita hivi na hivi.
Unafaidisha watu.
Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi nakuwa katili. Hata ikija time kwamba tunatakiwa kila mwisho, kuna makampuni kila mwaka mfanyakazi anakufa au wawili wanakufa. Kwa hiyo unakuta mimi ni rahisi kuingia kwenye mfumo wenu. Na ndio hicho Unafanya kazi na watu. Haya ni makatili miaka na miaka, wewe hujaanza hata mziki. Ndio yanayojua kuzima wasanii, ndio yanayojua kuinua wasanii, ndio yanayonufaika kuliko wasanii. Na wewe lazima utafuata mfumo hawa. Si ndio unaona sasa Mbosso anaipi tu roho mbaya na kutoka kama hiyo. Utu umepoteza utu. Kwa mimi Mbosso angetoka Mambas 24 alafu anaumwa ugonjwa wa moyo akatoka na hiyo, ningeshangilia vibaya mno. Ningefly, alafu Mbosso ananishukuru ananipa big up, ningefly vibaya mno.
Kwanza kitendo cha kushukuru tu kwamba nimesaidiwa na mtu fulani.
Yes.
Una baraka unapata.
Yaani walivyotoka mpaka Diamond akasema nimembariki Mbosso kwa roho nzuri kabisa, kila mtu ali appreciate. Lakini hichi wanachokifanya sasa hivi yeye na Baba Levo ni kujizalilisha. Ni jinsi gani walikuwa wataki Mbosso?
Mbosso atoki Wasafi.
No, walikuwa wataki Mbosso asikike kama alivyoteka soko sasa hivi. Ndio maana inawauma. Ingekuwa iwaumi wasingekuwa wanamfuata Mbosso. Na ndio hiyo imepelekea mpaka wanahangaika sasa kuzima EP ya Lavalava. Madogo ni wakuacha.
Kwa hiyo Mbosso na Lavalava wameweka target.
Wamewekwa target. Wamewekwa kwenye target kazi zao, lakini kwa Mbosso ndio imeshatoka hiyo mpaka mwisho wa mwaka. Na Lavalava, pambana mdogo wangu, gang bite gang, pambaneni, watu wameshapokea EP, pambaneni, watu wameshaelewa EP, songeni na matukio. Hata kama hawapi ya time kwenye TV, kwenye radio, endeleeni kwenye social media. Mwenyezi Mungu ataionyesha kazi yenu kaskazini, kusini na mashariki mwa dunia. Kila mtu ata appreciate, life goes on.
Sawa, waambie neno moja mashabiki wa Mbosso na Lavalava, lakini pia wakina Mbosso pia kutokana na hizi changamoto ambazo wanakutana nazo, huenda labda hawakujipanga, wameshajitoa tu, wametoa vitu fulani, EP, kila mmoja ametoa EP yake, lakini amekutana na changamoto za namna hii. Huko mbeleni itakuwaje? Waambie wafanye kitu gani ili waendelee kukaa kwenye soko la muziki.
Wanajua promotion, wanahitaji watu wapambanaji, wawe na support ambayo iko hai, yenye nguvu kwenye promotion. Vipaji vikubwa wanavyo. Kwa hiyo wawekeze kwenye nguvu kazi, watu wa kupush, kwa sababu msanii hatakiwi kuzunguka huku na huku. Watu wa kupush ambao ni aminifu na ni humble kwenye kazi, sababu kipaji wanacho, kila kazi itakayotoka itaenda, kama ambavyo kazi zao EP ya Lavalava kila mtu anaisikiliza, ya Mbosso kila mtu anaisikiliza. Kwa hiyo hao watu wa fitina wasiwafikirie kabisa, wao wajikite kwenye kufikiria kuandika mziki mzuri, kurekodi mziki mzuri, video nzuri, tunasonga mbele. Wasiwafikirie. Yeah. Wenye chuki, wivu wasiwafikirie. Wao watazame njia yao. Mbosso watazame njia yake iko hapa, Lavalava iko hapa, basi.
Yes, bwana, hayo ni maneno kutoka kwa Dudu Baya, Konki Master.
Unafanya biashara nao na wewe utakuwa katili tu. Wewe uninusurika kuzimwa kwenye mziki na akina Ruge. Na ugomvi ulianzia Rwanda, ukaja hapa, wamejipanga wakuzime. Na unalijua hilo, ukawa na mimi Dudu Baya Konki Master Wasafi Festival, tumepambana 14 19. Hawa machawa wamekuja ndio wale wale timu ya kule. Na wewe sasa hivi roho yako sasa wameshakubadilisha, imekuwa katili. Kwa sababu kama una roho katili, dogo ametoa Mbosso kwanza anaumwa ugonjwa wa moyo, alafu Mwenyezi Mungu kambariki katoka na hii EP apate riziki. Shanelo, wewe unatiririka na ujumbe kama huu, huoni kama una roho mbaya? Mtu ambaye anakushukuru kila siku, mtu ambaye anakunenea mazuri kila siku, alafu wewe unamwandikia ujumbe, kweli inakuingia akilini? Nilimwambia hivi Diamond, ilikuwa 2019,